Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qayyumi samawati wal ardhin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi was-sa'irina ala nahjihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo ndiyo jambo pekee na msingi mkubwa wa mwanadamu wa kuweza kufaulu pale atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah katika muda wetu huu khutba yetu tutakumbushana juu ya jambo ambalo ni la kawaida, na tunasema la kawaida kwa sababu linafanyika mara nyingi, lakini yawezekana pamoja na ufanyikaji wake mara nyingine tukawa hatufaidiki nalo, ingaweje lenyewe lipo, fursa ipo, lakini tukawa tunashindwa kuitumia. Kwa hiyo matokeo yake, baada au badala ya kupata faida tukawa tunapata hasara. Ndugu yangu Muislamu, kila Muislamu anafahamu kwamba swala ni wajibu wake na anawajibika kuswali swala tano. Na pia kila Muislamu anafahamu yoyote ambaye atakayekebehi swala, atakayeongelea swala kwa maneno ya dharau, atakayeongelea swala kwa maneno ya istihzaa, kuyafanyia mzaha, anafahamu kwamba amefanya miongoni mwa makosa makubwa, tena ni makosa ambayo mara nyingine yanaweza kukutoa katika Uislamu. Na tunafahamu swala imekokotezwa kwa wanaume kuziswali msikitini kwa jamaa pale ambapo patakapokuwa hakuna udhuru unaowazuia. Sasa leo katika khutba yetu insha Allah tuzungumzie baadhi ya hasara zinazopatikana kwa kuchelewa kuingia au kufika msikitini kwa ajili ya sala. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ni jambo la kawaida na pengine kila Muislamu anajua ni wajibu wake kwenda kusali msikitini akasali swala ya jamaa, lakini pengine haelewi kama akichelewa kufika vinaweza vikampita vitu vingi, faida nyingi zikampita. Ingaweje mazoea yanatuonesha kwamba wengi wetu huwa tunapenda kuchelewa kuingia msikitini, tunapenda kuingia kusikia baada tayari pameshakimiwa, nyosheni mistari, mtu anatoka anaingia. Mwingine anaweza akawahi adhana inaadhiniwa, yuko nje, akabaki nje tu mpaka panaakimiwa ndio akaanza kwenda kuchukua udhu. Hafahamu kwamba kumbe kuna faida kama baada ile adhana angeingia msikitini na angebaki baada ya adhana anasubiria ile swala ikimiwe ili aweze kusali, kumbe kungekuwa na faida nyingi. Pengine kwa sababu ya kuto kuzifahamu anabaki nje kwa jambo pengine ambalo si la umuhimu sana, hizi faida zinakuwa zimempita na anakuwa amepata hasara. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wao walikuwa wanadumu kwenye kuwahi kuingia msikitini, na hii ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wakimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya hivyo, na alikuwa akitoa maelekezo kwa masahaba wake namna au faida za kuweza kuwahi kufika msikitini. Mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya salafu salih, watu wema waliotangulia, yeye alikuwa anazungumzia namna ambavyo alivyokuwa anawahi kufika msikitini. Anasema takribani miaka 50, takribani miaka 50 yeye alikuwa anawahi, kwa maana adhana inamkuta yupo ndani ya msikiti. Lakini pia hata ukimwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasnau fil bait, alikuwa anasimulia namna ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yale aliyokuwa anayafanya nyumbani kwake, kwa maana zile huduma anazozitoa nyumbani kwake. Lakini akawa anasema muda wa swala unapofika, basi yeye alikuwa anaacha zile kazi, utafikiri pale katika nyumba hamfahamu mtu yoyote. Ndugu yangu Muislamu, hili yawezekana tukalizungumza tukasema wale walikuwa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kulikuwa na sahaba mwingine ambaye ni Sa'id ibn al-Musayyib, naye pia anasema kwamba takriban miaka 30 Mtume au adhana haiadhiniwi kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila anasema wa ana fil masjid, mimi nakuwa nipo ndani ya msikiti nimeshaingia. Hawa walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini walikuwa wanayafanya hayo kwa sababu walikuwa wanafahamu faida wanazozipata kwa kuwahi kufika msikitini. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunataka tulizungumza hili walau linaonekana la kawaida, ili kila mmoja aone pale anapokuwa anajichelewesha bila ya sababu ya msingi, anafika tayari pameshakimiwa, aone kwamba kumbe kuna hasara anazozipata na kuna faida ambazo zinazokuwa zimempita. Tutaangalia faida chache ambazo mtu anazipata kwa kuwahi kufika, ambapo kinyume chake itakuwa ni hasara akiwa amechelewa kufika.
Ya kwanza, fawatu istighfari almalaika, mtu anakuwa amekosa muda wa kuombewa msamaha na malaika. Malaika huwa wanawaombea msamaha watu ambao wapo ndani ya msikiti wamekaa kwa sababu ya kusubiria swala. Na panasema muda ambao malaika wanaofanya jambo hilo la kuomba ni ule muda ambao unakuwa kabla al-iqama, yani baada al-adhan wa kabla al-iqama, baada ya adhana na kabla ya kukimiwa. Adhana imeshaadhiniwa, tunasubiria kwa kimiwe ili tusali pale muda wa katikati. Na wakati huo mtu akiwa ndani ya msikiti, basi pia anakuwa huwa fi hukmi almusalli, anakuwa kama vile ni mtu ambaye anahesabiwa yumo ndani ya sala. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna ahadakum idha tawaddaa fa ahsan, hakika mmoja wenu akitawadha vizuri. Idha tawaddaa fa ahsan, akitawadha vizuri, amechukua udhu lakini udhu wenyewe akauchukua vizuri. Kwa hiyo yawezekana mara nyingine mtu akachukua udhu lakini asiuchukue vizuri, na hii mara nyingine inakuja pale ambapo mtu anapokuwa amechelewa, anataka awe wa mwisho kuingia, wa kwanza kutoka, hajachukua udhu. Kwa hiyo mbio mbio anakuwa pale kwenye sehemu ya kuchukulia udhu, anatupishia tupishia tu maji, sehemu zingine wala hana kama yamefika au hajafika, kwa sababu ana haraka. Anapochukua mmoja wenu udhu vizuri, wa ata almasjida, kisha akaanza kwenda msikitini, manake amechukulia udhu nyumbani akawa anakwenda msikitini. La yuridu illa sala, na hakuna kinachompeleka msikitini isipokuwa ni kwenda kusali, yani swala ndiyo inayompeleka msikitini. Lam yakhtu khutwa, Mtume anasema huyu mtu hanyanyui hatua illa rafa'ahu Allahu biha daraja wa hatta anhu khati'a, hanyanyui hatua ila hatua hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamnyanyua daraja na anamfutia kosa moja, anamnyanyua daraja moja na anamfutia kosa moja, hatta yadkhula almasjid, mpaka anaingia msikitini. Inategemea umetembea hatua ngapi, umbali wa kwako na msikitini kuna umbali gani? Kwa hiyo atakuwa kila hatua anayonyanyua anafutiwa dhambi na ananyanyuliwa daraja mpaka anapofika msikitini. Wa idha dakhala almasjida kana fi salatin ma kanat tahbisu, na akiingia msikitini anahesabika kama vile yumo ndani ya swala, muda wa kuwa kinachomzuia kutoka msikitini anasubiria swala ikimiwe ile asali nyuma ya imamu, anahesabika yumo ndani ya sala. Watusalli alayhi almalaika maadama fi majlisihi alladhi yusalli fihi, na pia malaika wanamtakia msamaha, wanamwombea rehma muda wa kuwa yeye yupo sehemu yake amekaa kwa ajili anasubiria kusali. Malaika wanamwombea msamaha. Ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa dua ambao malaika wanaisema, wanasema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe. Ni maneno ambayo mara nyingine mimi na wewe kwa hali ya kawaida ukimwambia mwenzako anaweza pengine akakurushia ngumi. Yaani mwenzako yuko hai alafu unamwambia Allahumma ighfir lahu, yuko mzima, wakati unajua kabisa hilo neno linasema mtu akiwa amekufa fulani fulani, Allahumma ighfir lahu, alafu ndio anakwambia. Lakini ndio dua ambayo wanaombea malaika, Mwenyezi Mungu mrehemu, Mwenyezi Mungu msamehe makosa yake. Ndugu yangu Muislamu, unaweza ukaona kama ni kitu chepesi sana, kwani wao wakisema kuna tatizo gani? Lakini ukijua uzito wa hao malaika na wanachokifanya, na ukiweza kulinganisha na chochote kidogo tu katika maisha yetu ya kawaida, unaweza ukaona thamani ya hiyo istighfari wanaoiomba malaika kukuombea wewe. Mfano mfupi, itokee tu pengine umekosa kosa fulani, umeitwa kwenye serikali ya mtaa ofisini, Na unajua kosa umelifanya na unajua wewe ni kuadhibiwa tu, huna lolote. Halafu pengine mwenyekiti wa mtaa au mtendaji anakwambia, bwana, ile siku ile ukiwahi kufika dakika 10 kabla ukawepo ndani ya ofisi hiyo, itakuwa ni sababu ya wewe kusamehewa hilo kosa na kesi ikawa imefutwa kabisa. Sidhani kama yule aliyefanya hilo kosa na anahitajika aende pale na anajua faini iko juu yake, pengine faini yenyewe ni kubwa, anajua hana uwezo nayo, sidhani kama anaweza akasema haiwezi kunisaidia chochote akaendelea kuchelewa. Lazima ataamua kuitumia hiyo nafasi. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kama wanadamu tunakosea. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa mno kuweza kuitumia ili kuweza kuombewa msamaha na malaika. Kwa hiyo unapochelewa kuingia, maana yake hii nafasi pia inakuwa imekupita, utawaachia wengine waweze kuombewa. Hii ni moja, na hii imethibitishwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Shura aya ya 5, Mwenyezi Mungu anasema wayastaghfiruna liman fil ardh, hao malaika wanawatakia msamaha waliomo ardhini. Kwa hiyo wanawachuoni wengi katika tafsiri wanazungumza hao malaika wanawatakia msamaha, wanazungumziwa wale watu ambao wamo ndani ya msikiti wanasubiria sala, miongoni mwa wanaotakiwa msamaha na hao malaika. Kwa hiyo ni mimi na wewe kuweza kuwahi ili kuweza kupata faida hii ambayo mara nyingi pengine tukichelewa tunakuwa ama inakuwa imetupita. Jambo lingine ambalo pengine tukichelewa linatupita, hadha taakhur yafutu waqta ijabati dua, kule kuchelewa kunamkosesha mtu ule muda wa kukubaliwa dua. Kuna baadhi ya nyakati ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu dua yake akiomba huwa inakubaliwa. Akiomba dua yake huwa inakubaliwa. Na nyakati hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi moja ya nyakati hizo alizozungumza ni yule muda uliopo kati ya adhana na iqama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ad-du'a la yuraddu baina al-adhani wal iqama, dua haikataliwi ya mtu anayoiomba kati ya adhana na iqama. Anachokiomba huwa hakikataliwi, muda wa kuwa anachokiomba si katika vitu vya maasi. Ndugu yangu Muislamu, yawezekana pengine mtu akasema mbona mimi nishawahi kufika katika nyakati hizo. Unaweza ukakuta pengine mtu amewahi kweli kufika na ameingia msikitini, adhana imeadhiniwa, yuko ndani ya msikiti, lakini baada ya adhana akawa amekaa msikitini, amekaa tu ovyo ovyo, pengine ameegamia kwenye ukuta, anachezea tu simu yake, anasubiria pakimiwe, hana anachojishughulisha, hana anachojishughulisha ni istighfari wala dua wala adhkari yoyote. Kwa hiyo kumbe yawezekana ukawa umo ndani lakini ukashindwa kutumia hiyo fursa kwa sababu tu pengine ya mazoea ambayo ulionayo au tulionayo. Kwa hiyo kubaki msikitini au kuwepo msikitini baada ya adhana na muda huo mtu akautumia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua ya mtu huyo huwa inakubaliwa. Na katika vitu ambavyo hatutakiwi kuvikatia tamaa ni mtu kukata tamaa na zile dua unazoziomba, kwa sababu mbona mimi sikubaliwi? Kwa sababu yawezekana mimi na wewe kwa sababu ya haraka na pupa tulionayo tukaona tu kwamba ili mtu ukubaliwe dua yako basi kile ulichokiomba upate matokeo yake ndani ya muda wa karibu kabla hujasahau. Lakini kwenye kukubaliwa dua ipo zaidi ya aina moja. Yawezekana moja ndio hiyo ambayo mimi na wewe tunaona ndiyo kweli dua yangu nimekubaliwa, ulichokiomba umepata matokeo yake mazuri ndani ya muda ambao unakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu nilimuomba. Lakini ndugu yangu Muislamu, yawezekana muda mwingine ukaomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaipokea na kuikubali dua yako, lakini kile ulichokiomba na kukitamka ndani ya mdomo wako kikabaki kuwa vile vile unakiona kwako, ukaona kuwa ni tatizo au ni kikwazo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua yako ile akakupa kingine.
Yawezekana ukaomba dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ulichokiomba asikupe akakupa badala yake. Na ndio maana kuna mwingine anaweza akanyanyua mikono yake akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nijalie mali nyingi. Mwenyezi Mungu akawa hakumpa mali, akaendelea kumpa afya. Yaani akajiona tu afya anayo, lakini dua haombi ya kuomba dua kwamba Mwenyezi Mungu nipe afya. Ameomba dua Mwenyezi Mungu nipe mali, lakini mali amekosa, afya anaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo ameomba kingine, Mwenyezi Mungu amempa kingine. Na mara nyingine yawezekana ukacheleweshewa kupewa hicho ulichokiomba leo, ukapewa baada ya miaka 5, 6, siku unachokipata unaanza kusema bwana, kama bahati tu, kama ngikewa tu, bahati bahati tu bwana, wala haikuwa sikutumia ujanja mwingi sana, nimepata kibahati bahati. Kumbe umesahau ulishaomba karibu miaka 10, 5 iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo usikate tamaa, na muda wa miongoni mwa nyakati za kukubaliwa dua ni muda ambao upo kati ya adhana na ikama. Ndugu yangu Muislamu, jambo lingine ambalo ni faida lakini kinyume chake ni hasara, mtu akichelewa, fatatuhu sakinatu walwaqar, mtu anakosa utulivu. Akichelewa anakosa utulivu, na hii kukosa utulivu unakwenda kinyume na usia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu anatuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sami'tumul iqama famshu ila sala wa alaykumus sakina, mnaposikia iqama basi mnatakiwa muiendee sala mkiwa mnatembea kwa upole, wala tusri'u, wala msitembee kwa haraka haraka. Lakini leo unaweza ukaona ndio muda ambao, kwa sababu mtu anataka awahi, amesikia kama mbio mbio, piga miguu chini kiki. Lakini ndio sehemu ambayo mtu ukitaka ujue kwamba ule utulivu unakosekana, ndio sehemu ambazo mara nyingine unaweza ukasikia imamu yuko mbele, nyuma ukasikia subhanallah. Yawezekana baadhi ya siku ukaja ukazibatilisha sala za watu. Imamu yawezekana akarukuu kwa kuwa unasema subhanallah ili akusubirie kwenye rukuu usichelewe ile rakaa. Imamu akahisi labda pengine alisharukuu, inabidi anaenda moja kwa moja kusujudu. Unaharibu swala za watu kiasi kwamba hata uelewi nini ufanye. Subhanallah inasemwa wakati gani? Watu wakiwa ndani ya swala. Subhanallah inasemwa pale ambapo imamu anapokuwa ameacha nguzo fulani miongoni mwa nguzo za swala, na nguzo yenyewe sio kisomo, maana yake sio ameacha alhamdu namwambia subhanallah. Sasa mara nyingine mtu analifanya kwa sababu tu amechelewa, ule utulivu anakuwa ameukosa. Lakini pia unaweza ukaona utulivu huu mtu anapoukosa, hata pengine anapokuwa kule sehemu ya kuchukulia udhu, ndio hapo pengine bomba ile inafunguliwa kwa kasi kweli kweli, ili maji yatoke mengi aweze kutawadha haraka haraka aondoke. Anakosa utulivu. Kukosa utulivu kunaweza kusababishia pengine hata udhu wako usiuchukue vizuri. Unaweza ikakusababishia unafika kwenye mstari unahema, unashindwa hata kusoma suratul Fatiha. Ndugu yangu Muislamu, haya yawezekana yakaonekana ni mambo ya kawaida sana, lakini kwa sababu ya kuto kufahamu faida zake tunakuwa tunayaacha na zinatupita, na matokeo yake tunakuwa tumepata hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzindue katika yale anayoyapenda na kuyaridhia. Wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ninawasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, haya yanaonekana pengine ni ya kawaida kwa sababu wote tunaingia msikitini, lakini umuhimu wake ni mkubwa na faida yake ni kubwa pale ambapo Muislamu atakapoamua kuyafuatilia na kuyafanyia kazi. Hizi faida sio chache, ni nyingi sana.
Lakini pale ambapo mtu atakapokuwa anajionyesha kwamba hana haja nazo, itaonekana kweli ni kitu kidogodogo, ni kitu chepesi sana, ni kitu ambacho hakina uzito. Ila pale atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala ataona uzito wake. Ndugu yangu Muislamu, kila yule ambaye mwenye umuhimu na jambo ambalo lina faida huwa anaamua kutumia wakati wake ili aipate faida hiyo, na yule ambaye anayeona jambo halina faida huwa anaona bora asipoteze wakati wake, kwa sababu atakuwa amepata hasara tu. Ndugu yangu Muislamu, kama huna tatizo wala isiwe kawaida yako, basi ni vizuri baadhi ya nyakati kuwa unawahi ili uweze kupata zile faida ambazo zinapatikana kwa wewe tu kuwahi kufika ndani ya msikiti. Ndugu yangu Muislamu, tuyafanyie kazi haya ili tuweze kufaidika na pia vile vile tuweze kuwa miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliokuwa wema. Allahumma ja'alna minal faizin albarina almuflihin almustabshirin alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, taqabbali dua. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah,